Usome nimekuleta uje kufanya mambo ya mapenzi mapenzi upumbavu.
Mimi sijui, yani hata mnavyoniambia ni kama habari mpya kwangu, sijui chochote kinachoendelea.
Na hasa na natafuta kwa sababu yako.
Kwa mama siendi.
We vipi kwani unaingia kwenye mageti ya watu bila hata kugonga hodi, unaingia kupulu kupulu kama mwizi.
Usiniambie vipi vipi mwanzo wa ugomvi hapo wenyewe nimekuja kishari shari.
Na lengo la kukutafuta ni kuhusu Masai. Kati yako na Masai kuna ukaribu gani hapa kati?
Sasa ameona pale kukaa na kuku haitoshi, kanunua ng'ombe. Na yeye ana uzoefu wa kufuga ng'ombe, kwa hiyo kamuita yule Masai aje awe anamsaidia kuchunga chunga, na mimi nipo kwa ajili ya kumuelekeza elekeza mazingira.
Oh. Maana ulikuwa umenitisha. Maana ukaribu ule nikasema hapa nanyakuliwa goma langu.
Hilo hilo nitongozee rafiki yako, nitongozee rafiki yako. Hamna hata kitu chochote kinachoendelea kati ya mimi na yule.
Na kwa nini kama wewe ameweza kukwambia yeye asimwambie?
Sasa mimi amenizoea, huyu rafiki yangu hajamzoea ndio maana, lakini kuangalia mimi naweza kukusaliti wewe kweli.
Haya, unaenda wapi huko?
Nilikuwa naenda kwa baba huko.
Twende nikusindikize huko.
Vipi vipi? Unatoka wapi saizi?
Natoka tu huko kwa rafiki zangu, nimeenda kutembea.
Acha tantarira wewe. Mimi natokea mtaani kwenu, napiga hodi pale naita jina hakuna mtu yoyote. Alafu kingine, wewe ni wakoniweka magetoni mimi kuanzia asubuhi mpaka jioni. Jana ulitaka nitumie sabuni au sio? Eh? Tangia asubuhi mimi nazunguka na kutafuta mtaani, yani kila kona, yani sijakuona ndo nakuja kukutana na wewe saa hizi. Umeloa. Sikiliza nikwambie, wewe sio kuniletea manjegeka. Kuhusiana na huyo Hansi na Masai mimi naelewa kila kitu. Si unanielewa? Alafu wewe mimi ninakufa mali sometime unakuja kuniletea mchanganyo au sio? Au paka tushikane matai huku mtaani au sio? Aso usiniletee pigo za kiwaki mimi. Hizo pigo unazoniletea nitakuja nipite na wewe siku moja yani. Oh, vipi mjomba?
Ndio nimekwambia mshamba wewe ndio unaniambia.
Sasa nitulie nini?
Mwanangu usiletee masimba wasikiliza mwanangu. Ujue mimi nakufa mali nauza roho yangu kutokana na mdogo wangu aso. Afu shamba shamba kama nyinyi ndio mnomfundisha mdogo wangu asisome au sio bwana? Nilikuwa nakutafuta kama nyama. Mshamba afu wewe dagaa tu mzuri afu nasikia na wenzako nyinyi siku na Clementi, sijui kuna nani wanaitwa nani Yansi, sijui Yansi, sijui kuna Masai. Nyinyi yote mnajifanya kama nyinyi vikojozi. Sasa mimi nataka nikawakojolee leo. Mnaletea hivi.
Oa, tulia, sikiliza nikwambie, yule kama dada yako, mimi mwamu wako yani. Nataka tuonyeshane respect, si unajua sio kukunjana kama hivi mtaani.
Nini?
Unaniambiaje?
Ah, brother sikiliza.
Hivyo unaweza kuwa shemeji yangu mimi?
Brother, habari ya panga na mimi mbali mbali. Mimi dada yako wallahi vile Mungu aniue ndo mara ya kwanza nakutana naye leo. Sijawahi kusimama naye popote. Haki ya Mungu brother nakwambia.
Wewe nani?
Na sasa habari ya majini inatoka wapi brother?
Usiniambie kama hivyo wewe nani?
Mimi naitwa Nyokana kama mtaa pili tu hapo brother. Wallahi vile nakwambia Mungu aniondolee mara ya kwanza nakutana na dada yako. Sijawahi kukaa naye mimi. Simjui kwanza.
Ah. Kumbe wewe mgeni hapa eh?
Di namba.
Sio bwana. Afu wewe ndo utakayenipeleka kwa Hans na wewe ndo utakayenipeleka kwa Masai, kwa taka na wewe wote ni grupu moja. Nyote mnajuana yani.
Asi. Mimi brother hapo utakuwa unanionea tu brother. Mimi kweli mimi siwajui hao watu. Na angalia kweli brother mimi utakuwa unanionea, mimi sifahamu brother.
Wewe utaenda utake usitake. Shamba unaenda. Au sio mwanangu? Baridi. Tasomana mwanangu. Eh, wewe si mtata. Tulia sasa tutakuletea zile zile za kitatatata sasa kama unavyotaka.
Kaka, kaka. Hapa hivi ni hapa.
Hapo. Ndo hapa au sio? Baridi sasa wewe jipe dongo nikukute mtaani.
Ndio.
Jicheke basi asubuhi nini? Chumbani. Oa.